Streets so I can celebrate. Never knew a feeling better than today. Means to a beginning of a brighter day.
Hello guys and welcome to my YouTube channel. It's me, Amubi Mutungi, and karibu, karibu, karibu. So guys, as you can see today, Mr. Taji is no longer behind the scenes. Leo ameamua kukaa, amejiwekea kiti. Very comfortable. But guys, I remember when I was doing the introduction video, I told you guys that with time I'll start story time. And I thought before I start telling other people's stories, why not start with my own? And so today our guest is Taji. We have our guest, and our guest today is my hubby. He will be with us and we will give you a story of how we met. And yeah, we will get to meet him. He has been behind the scenes for long. So now atakuwa na to join. Yeah, so let's welcome him to the scenes. Yes. Yeah, so as I introduce, yeah, be who he is, yeah, and then we proceed from there.
Hello people, I'm Martin Mutungi Mbithi. I'm Pastor Martin. Yeah, those are my names.
Okay, yeah, so mmesikia. And with us here, our small man here is Nathaniel Taji Mutungi and Amubi Mutungi. So yeah, this we are the Mutungis. Yeah, Sisi, the Mutungis. Okay, so guys, so now we will start with telling you guys how we met. Obviously, kila mtu ako na version yake of the story. Nyamaza baby. Kila mtu ako na version. Okay, it will be hard leo, but we will try. So kila mtu ako na version yake of the story. So we'll get first to hear from him and then I give my version. I hope now it will be no sugarcoating. Yeah, so
Yeah. So it was 2017, eh? Yeah, 2017. Ilikuwa 20, yeah, 2016, yes. Kitu kama hiyo 2016. Back in campus, nikiwa last year, nikiwa my last year. So I used to live in Githurai 44. But my mom used to stay at Umoja 2, around tu hapo Umoja 2. So nikiwa shule, kwa sababu shule nilikuwa siku hazikuwa siku zote za kusoma, ilikuwa siku kidogo kidogo tu. Like in a week nilikuwa naenda shule mara kama tatu, classes zilikuwa zinaisha Wednesday. So from Wednesday nilikuwa naenda kwa madhe huko Umoja, mahali alikuwa anaishi yeye mwenyewe. Siku moja majioni majioni nikaona msichana hivi anakaa maid maid hivi. Alikuwa ameparara parara. Alikuwa tunakaa tu mashida nyingi. Alikuwa anakaa mashida nyingi. Unakubaliana mimi? So yeah, nikaanza tu kuona msichana ameparara parara maid. Sasa sikujua kutaenda tu hivyo mpaka tukuje sawa mpaka ikuje ati tuoane. Yeah, so yeah, nikamspot. Lakini ukweli alikuwa anakaa maid. Unajua tu venye mamaid wanakaanga.
Guys, I'll link a photo of me kitambo. Mniambie kama nakaa maid.
Inategemea definition yako ya maid. Labda ni maid ameomoka. So in fact nilimwonanga kwa boga. Yeah, nilimwonanga mahali kwa boga. So na ilikuwa usiku. So hiyo siku ikapita tu hivyo. The next day ilikuwa on a Sunday, I think. Yeah, it was on a Sunday. And I'm this man mwenye mimi na suti ni marafiki sana. I think nilikuwa na suti za all colors. Nilikuwa na red, orange, parliament blue, blue, maroon, black, navy blue, Yellow, hey, orange.
Yellow.
So hizo suti zote. So mpaka wa leo tunapenda masuti hivyo. Aha, so tukakaa hiyo Sunday nikaenda church nikarudi. Kumbe mama wa mtu hapa ako kwa dirisha ananichungulia. Anakuanga tu kwa dirisha akinichungulia. Ako tu hapo, ako tu hapo.
Sijui alikuwa amevutiwa na suti. Iko tu hivyo. So ikafika Monday mimi nikarudi shule. Nikarudi nikaenda classes kama kawaida. So nikienda shule nilikuwa naishi Githurai 44. Nikaenda Githurai 44 hiyo Monday, Tuesday, Wednesday. Wednesday nikarudi pia. Hiyo wiki sikumuona. So naongelea 2016. Hiyo wiki sikumuona. So I came back to school. Nikarudi tu shule the next Monday. Hiyo Monday tukakaa, Tuesday, Wednesday nikamaliza classes. So nikarudi Umoja kama kawaida. Nikarudi Umoja. So hiyo siku I think nilirudi mapema. Nilirudi mapema. No, it was on a Thursday. Yes. Ilikuwa Thursday, sikuwa class. So nilikuwa Umoja na yeye kama kawaida alikuwa kwa ile mawe yake tu.
Hata nilikuwa shule.
Ulikuwa shule gani? Alikuwa kwa hiyo mawe ananingojea tu kuniona. Alikuwa anakutesa na macho. So ako hapo tu kwa hiyo mawe, kwa mawe yenye alikuwa anajidanganyisha anaenda kuota jua. Na kuniangalia, alikuwa tu anapenda kuniangalia.
Wewe unaniongelelea.
So hiyo Thursday nikajiambia tusiniende niongeleshe huyu msichana. Anakaa yako idle, hana rafiki Umoja. Yeah, so mimi nikatake hiyo courage. Nikaenda nikamuuliza ni aje tunaweza kuwa mabeshte. But those are the words that I used. Ni aje tunaweza kuwa mabeshte? Akaniambia eh. Nikamwambia basi nipe namba yako. Hiyo saa nilikuwa nimevaa vest, nimevaa trouser. So niko tu hapo kwa mtaa, niko tu kwa mtaa. Nikamwambia nipe namba yako. Akanipea namba. Hiyo siku sikupiga. The next day nikapiga ikachukuliwa na mlevi. So mimi nikajua yeye ni mlevi. Kumbe namba nilichukua vibaya. So the next day we met, tulikutana kwa kona.
Sasa babe ngoja. Msa amewadanganya.
Ngoja, si ni story yangu? Story ni yangu.
Akienda.
Tulikutana kwa kona. So hiyo kona nikafikiria venye naweza toroka, nikaona hakuna. So nikakuja tu. Nilikuwa nakula nini? Nilikuwa nakula biscuit. Nilikuwa nakula biscuit. So kuma unataka? Hakukataa.
Hawa tu shwari.
Akachukua tu biscuit yangu akakula. So nikamwambia, by the way, ile namba ulinipatia ni namba mbaya ama ndio yako? So mi kwangu nilikuwa nisha make conclusion, huyu ni mlevi ama labda kwao kuna mtu mlevi. Yeah, so tukakutana kwa hiyo kona, akanipatia namba yake, nikaona mimi ndio nilikuwa nimeweka namba vibaya. Tukakaa tukaanza kupigiana, akani invite church kwao, nikaenda, karudi nikaminvite kwetu, akakuja. Na bado kwa ile dirisha hatoki. Kwa ile dirisha hatoki. Sasa mimi hiyo haikunibother, tukakuwa mabeshte. Tukakuwa tu mabeshte vizuri. Tukaanza keep in touch. Anaenda ushago, ananiambia ameenda ushago, bla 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 bla. Ikafika mahali akaanza kuniignore. Ati hataki kuniongelesha. Oh. Story nyingi za uongo. Akasema sawa, Andrew. Ni sawa tu bado. So tukakaa tukakaa tukakaa. 20 hiyo time yote si ni mabeshte tu. 2016 yote ikapita tukakuwa mabeshte. 2017 2017 niliingia shule. 2017.
Ngoja. Before hapo, guys, let me give you my version because hapo amedanganya sana.
So ulikuwa unakaa mimi.
Number one, sikuwa nakaa maid. Surely. Actually, sawa. Actually that was the time nilikuwa nimeshave nywele kando and then nilikuwa nashuka katikati. Okay, the guy amedecide pia anapeana the version, nashuka katikati. And before akuje ani approach nilikuwa nimekaa hapo nje. Siku nyingine nilikuwa natoka hivi na duka, alinipigia scramble na gari. And that time kulikuwa na dust. Msee akanimwagia vumbi. And I was like, mahali nitapatana na huyu kijana hanijui. So hapo ndo nikaenda na but before that, okay, ukweli tulikuwa tunashinda tukimobserve because tulikuwa tunamwitanga pastor hata before kumjua. Kwa sababu this guy was always na suti. So tukisikia hiyo gate imefunguliwa, tunakimbia kwa dirisha, leo amevaa kala gani? Tunakimbia kwa dirisha, leo amevaa kala gani? So, okay, ukweli naye kustalk nilikuwa na mstalk. Hiyo ni ukweli. But mimi kusema nilikuwa na maid hapo, he's being so unfair.
Ni kweli, kweli Aisha.
Hapana, I was so beautiful. Guys, I must tag a photo of how I looked.
Ulisikia wapi?
Ah ah, ukweli. Na mimi nitawekea yake.
Na alikuwa mkonda.
Na nitawekea yake so that muone. Because after alinipigia vumbi ndo nikasema mali nitapatana na huyu kijana ataniona. I remember that time nikikaa nje yenye anasema tulikuwa tumepitana na my sister kwa nyumba because nyumba zetu zilikuwa opposite, direct opposite. So nikadecide niende nikae hapo nje, and then since nilikuwa nasomea shule ya media, tulikuwa na hizi ma headphones, tulikuwa tunatumia ma headphones. So nilikuwa na ma headphones kwa masikio. Then I see this guy coming, alikuwa amevaa vest na trouser, mguu mmoja amekunja, ingine iko chini. And then anakuja ananiambia ati sasa akiwa the guts. Mtu mjaiongea, mjaionana. Alafu hata vile anashinda akisema mimi nilikuwa namstalk, yeye alikuwa anapatanga because alikuwa anajua mostly nilikuwa nakaa nje. So alikuwa anakaa hapo kwa balcony yao anajifanya vile ako busy.
Nakwenda kupiga udaku. Udaku kwa sana.
So this guy ati akakuja akaniambia, imagine, can imagine the guts. Ati sasa ati naweza kuwa rafiki yako. And that time nilikuwa na mavisirani tu zangu. So nikamwambia sawa. Mimi nikifikiria story imeisha, ati na unaweza nipatia namba yako. He, nikasema kwani huyu kijana ako na guts aje? Mimi nikampea, kumbe yeye ndo aliweka namba vibaya. Akaenda kupiga akasema nipigie sijui mlevi fulani nini nini. So it was like after a month ndo nikapata na msee kwa barabara. So guys, hebu angalieni logic. Si kwetu ni hii side. Okay. Sawa. Si kwetu ni hii side. Kwao ni hii side, si ndio? Sasa huyu mtu anatembelea hii side akitafuta nini? So mi that time nilikuwa natoka kwa nyumba na yeye alikuwa anatoka sijui ni kwa duka ama ndo anasema. And then mi nilikuwa kwa simu na chat. Mtu akakuja tuligongana kwa njia na I'm very sure aliniona.
Ulisikia wapi?
Uliniona.
Hakuna.
Tuligongana kwa njia na I was like, sasa nataka that time by there I was that person that ukinifanyia kitu I react immediately. So nilikuwa nataka kumtusi. And then kuangalia, he, ni yule kijana wa masuti. He, nikasema sitamtusi. Na akaniambia ati nilimpatia namba ya mlevi ama ile wakati niliuliza mbona nilimpea namba nikijua ninaenda, mbona nilishika simu nikijua ninaenda club. And I was like, club gani? Mimi sijaenda club yoyote. Ndo akaniambia namba yenye nilimpea ati iliingia kwa mtu mwenye ameenda nini, mtu mwenye alikuwa club kwa makelele na alikuwa na sound mlevi. Kuconfirm namba tukapata alichukua namba wrong. Haya. So from then, after we started talking, this guy misused my friendship. Alikuwa mpaka akituma kwa duka. Anatuma kwa duka simu. Uko wapi? Kuja nipeleke kwa duka. Unapata kitu yenye tunaweza pata kwa duka iko hapo. Tunaenda duka iko mbali. So that's what this guy alikuwa anafanya. Alafu unasikia anakuja anakwambia ati kwanza alianza na kunipeleka swimo. Trust you me, this guy almost killed me. I think he was so impatient about me because nilikuwa na phobia ya maji. Swimo ya kwanza tukaenda, alafu swimo si ati tunaenda hapo Buru, kuna swimo Buru, kuna swimo moja wa, tunaenda swimo Mirema. Ilikuwa zima mama.
Samu.
Roysambu, swimo, tunatoka huko hadi tunaenda swimo Roysambu. So that's how it started. Tukaanza kufuatana fuatana kila mahali. As in like when I say kila mahali, I meant kila mahali. Mtu akituma kwa duka anapigia the other one. Uko unafanya kuja tuende. Hivyo hivyo, and most of the times ungetupata together. So the bond started in 2016. So acha aendelee ndo tuone mahali atadanganya. Na yeye anasema hakuna, na yeye anasema na yeye anasema ati nilikuwa nimemkasirikia.
Lakini ukweli alikuwa na kamili. Hapo siwezi badilika.
He knows the reason why I did. It was like tulinyamaziana for a period of around, was it 2 months or something. So hiyo nimemblock kila mahali, Facebook, Messenger, kila mahali nilikuwa nimemblock. Na sasa the time yenye tulikuja kuongeleshana, I remember there was this time alikuwa na some friends of his, they were two plus him three. Alikuwa anatoka kwa nyumba nikienda sijui kwa shop. So but anyway, kusema ukweli, nilitoka nje intentional. Unaona ile yenye unataka kuonyesha mtu, by the way, hatuongeleshani but bado I'm that girl, sina stress. Kutoka kupatana na msee nje, hey guys, msee amekula sabuni. So venye nilipatana naye nje, so nje anajifanya akaniita. Nilikuwa nangoja akikosa kuniita ataona. Akaniita. Ati tuliamua tu tusiongeleshane hivyo kabisa. Akasema tutapatana tuongee. Tuongee. And that was it. 2017 November, because by the okay, our guys back. 2017 November, because ndio my birthday. I remember that time nilikuwa shule. Msee akanipigia. Uko na form gani ya birthday? Nikamwambia mimi sina form. Akaniambia tupatane Allsopps. Mimi ndo nikatoka shule nikaenda. By that time, truth be told, I was dating. Actually sijui kama nitaita dating ama nini. Akaniambia tupatane Ilikuwa Allsops, si ndio? Tupatane Allsops. Can you imagine the guts? Msee alinieka Allsops almost 30 minutes plus nikimngoja na tuko kwa barabara. Nikapelekwa wapi? Nikapelekwa birthday Two Rivers. Tukapiga mapicha. Hata hizo picha, I'll link one of the photos hapa because I think I have one of. Piga picha, tukapiga picha. It was fun. Na sio nimedanganyana huko wapi? Nimerudi home, sisikii poa. Acha endelee kuwadanganya. That was 2017. That was 2017, right?
Yeah.
Yeah, 2017. Aya, so your friendship imeenda 2016. And I remember by the time 2017 ikianza, this guy was not dating. Hakuwa na date by that time. So alikuwa freelancer. This guy akasema after amepeleka birthday tukarudi. But then the bond was tulikuwa tight. We were good friends that tungeambiana even the stupidest things. So until ikafika 2017 wakati form 1 walikuwa wanaingia. Because this guy happened to have a car and brother yangu alikuwa anaadmitiwa shule. So na shule alikuwa anaadmitiwa ilikuwa wapi? Sultan Hamud. Sultan Hamud, yeah. Sultan Hamud alikuwa anataka Kasikio Boys. So tuko tunafikiria venye tutaenda because tulikuwa tunataka kwenda mimi, mama yangu, my dad na Silvia. In short tulikuwa tunataka kwenda the whole family.
Yeah.
So nikaongea na huyu msee. Alikuwa anaosha gari hapo nje. Nikamwendea kaa, by the way. By the way, tunapeleka savi ya shule kesho, but hata sijui venye tutaenda, ni kama wataenda watu half. Sababu unajua yote ya kupeleka sasa shule kuna mamatos, kuna nini na nini. Msee akatoa suggestion. Niekeni gari mafuta elfu ngapi? 2. And guys, if you know that distance, unajua venye ni mbali. Niekeni mafuta 2,000 na nitawapeleka. Kumbe mzee anafanya nini? Alikuwa ana play card zake safe. Mimi nikaenda kwa baba nikaambia kina mama yangu, by the way, rafiki yangu hapa amesema atatupeleka shule, tumwekee mafuta 2,000. Pia hiyo picha ya shule tukipeleka Savia nitai link hapo juu, nitaiweka hapo juu. Atatokea mafuta. So the deal was too good that they had to think twice. 2,000 hiyo distance yote, nikamwambia, oh, he's a friend.
Muulize ni kweli?
So now that's the first time he met my father. And that's when their bond started. Until to date, these guys are best of friends. You can imagine hata my dad anaweza kuwa anakuja Nairobi na anipigii, but anampigia yeye. Now, hata I forgot to say guys, mama yake ni tough. I remember unajua si manyumba ni opposite. So sometimes ungemsikia tu ile nini kuongea, hata kuongea yenyewe anaongea ni kama anagonganisha mtu. He, nilikuwa naogopa huyo mama. So I remember this guy alikuwa ananihanda. There was this place hapo moja inaitwa Seaboat. Madhe alikuwa anapenda kwenda hapo kukula hii mchanganyiko ya kila kitu. So na walikuwa wanaenda mashakura ya and walikuwa wanaenda mara nyingi.
Mashakura.
So alijua ninaogopa mama yake, but akanidanganya hiyo siku mama yake okay. Akanidanganya hiyo siku ati mama yake hayuko. He, wacha nifike tu hivi pap. Mtu wa kwanza ninaona mama yake. Alinikaribisha na sasa karembo, we semeni nguvu kuisha. Hii chakula inakaa tamu but my friend you can't eat na amani. Mpaka she noticed because nilikuwa nauma moja ninakaa, unajua nile hutaki kuitwa mkuli. Nauma moja ninakaa. So that's how nilianza kuzoeana na mamake because he noticed niko na hiyo uoga. So alikuwa ananidanganya tunaenda mahali mamake hayuko, but nikifika hiyo place napata mamake yako. So that's how I met her mother and that's how he met my parents. Hapo sasa, that was 2017.
2017, yeah.
Yeah.
Yeah, so 2017 tukaenda shule tukafika. Haya, mtu aongeangi kwa watu wenye hujui. Nanyamaza tu. So all the way from Nairobi mpaka Sultan. Kuna mtu nilikuwa naongea na yeye. Tukafika huko, tukamaliza shughuli, tukarudi. Mzee baba yake akanionyesha kwao tuko mbali, kwa sababu kwao ni huko Masaini, pande za Kajiado. Tukiwa salama, anakuambia 32 kutoka hapo, anakuambia ni kama 30 kilometers.
Zile milima. Nova.
Sasa ile language ya Wakamba no ba.
Nova.
Yeah, so tukakaa, nikamwambia leo sitaingia tu kuingia, tukapita Nairobi, tukakuja tukamwacha aliendea mmoja. Yeah, tukaachania tu moja. So sisi tukaenda. Yeah, story ikakuwa hivyo. So sasa ikakuwa The next thing that I thought of, kajiuliza mbona nisimfundishe gari? So nikamwambia from next week kutoka classes, wewe kwa unakuja na kufundisha gari. Kuna mahali tulilocate kwa kiwanja tu kazuri ka kufundishia watu. Kwa saa hii imejengwa. So tukaenda tukaanza classes, nikamfanyisha classes moja, mbili, tatu. Yeah, hiyo tukamaliza, tukafunga. So sasa sijui nini ilitokea, tukasema tuende kwao. Tuende kwa ushago.
Before guys tuende ushago kidogo. Sorry guys.
Touch.
Pacifier yake hata na amevunja. Before tuende ushago, ilikuwa imepita one year this guy had. Tulienda ushago 2018.
Oh yeah.
Yeah. So ilikuwa one almost a year plus huyu msee haja date. So I remember that time tulikuwa tunatoka Kantafu. And I asked this guy, we, kwani unapangaje na maisha? So no, unajua by that time mimi nilikuwa na kamtu. But hata nikaa alikuwa tu shadow because nilikuwa na yeye jina. And I was like, hey, this umekaa for so long na hauja date. So utafute msee at least. Akaniambia already ashapata mtu. Ni huyo mtu ndo ambaki kusema yeah, yes. Haya. So si mimi nikakuwa like, hey, mimi niko eager kuona because now we were best of friends. Eh? So I was like, mimi niko eager kuona huyu msee ni nani mwenye unataka kudate. So unaona ile ujuaji. Msee akanizungusha safari yote. If kama mtu unajua Kantafu, it's past Kamulu Joska huko Bala.
Bala.
Unapita huko ni kama lakini ufiki ya Koma Shrines hapo.
Koma Shrines.
So hiyo safari yote msee nashinda nikimwambia, si uniambie ni nani, ananifanya hivi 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 hivi. So until tukafika home. Kufika home tulikuwa na ka spot hapo nje ya kwetu. Kuna mahali tulikuwa tunashinda tukikaa hapo. And so I asked this guy, by the way, kuwa serious, who's this person that you want to date mwenye bado hajakwambia? Hebu niambie nimuende mbio mbio nimwambie kudate. And so this guy gave me a photo of me and him. So now that's where the kizungumkuti ilianzia. Now hapo ndo nilikujaga nikakuhepa for some time, remember? Because I was like, me date a pastor? No, it's ways make. So hapo ndo nilikuwa nahepea. Mpaka I remember there was this time my mom na sister wakaniita, kama nini unajua hauwezi date kijana, wachana na yeye. Oh man, hiyo siku nilichapwa msomo, achana na yeye. Unakumbuka ile siku ya maembe? Eh, hiyo ndo siku nilichapwa msomo. Achana na yeye. By the way guys, we were so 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 very close. Until ile siku yenye nilikujanga kukubali, that was alinionyesha picha 2017, eh? Yeah, 2017. Huko early 2017 huko. But ile wakati nilikujanga nikadecide nikamwambia yes, ilikuwa 2018, tulikuwa tumeenda kesha fulani, unakumbuka?
Mm.
Yeah?
February.
Yeah, February. I remember, I think hiyo kesha ndo ni kama Mungu alinifungua macho. So after that nikakuja nikamwambia, by the way, it's high time. Let's do this. And then I'm a good person. So kenye nilifanya nikapigia huyo mwingine nikamwambia, by the way, kitu haiwezi endelea. Haiwezi endelea. So that's when we started dating 2018.
Mhm.
Na sasa when we started dating 2018, and then he was like, okay, wewe unajua kwetu, umekuja kwetu several times, twende kwenyu. Like, okay, Taji. Taji anatingisha. Wacha, stop, kuja. Twende kwenyu. Ile tu kama friendly visit. Na hiyo time ika time my dad was home and my mom walikuwa ushago. So tulienda na dad, by the way.
Hapana, tulienda na baba yako.
Tulienda na dad. So kufika ushago hiyo siku usiku, by the way, I have very funny parents. Hatujawaambia kitu. Unaona, hatujawaambia anything. So si tuko hapo tumekaa nile tukaongea nini tukapiga mastori. Ilikuwa around saa 6.
Mm.
Wakaona story zimeisha, atafutiwe mahali pa kulala, sababu unajua kudrive from Nairobi to Ushago, it's quite a distance. So ile sanye, yeah, so ile sanye tutaka kuamka ati kuomba ndo tune tulale.
100 plus.
Babangu naona wananongonezeana na mamangu.
Ah, ah, babangu alikuwa ashaenda.
Alikuwa ameshaenda? Ah, walikuwa wamenongonezeana kwanza ndo dadi akaamka akaenda.
Alikuwa ashaenda nyumbani. Mm.
Kuenda ndo mami akasema, "Ah, ah, nyinyi kuna kitu mnafaa kutuambia na mtuambii." Now that's how my mom started. And we are like, hmm? Hapana. Ati ukweli tu nikiwaangalia nyinyi wawili mnakaa ni kama kuna kitu mnataka kutuambia na mtuambie. Babangu akarudi. Akarudi akasema mko pamoja na mtaki, mlikuwa mnataka kutuambia mko pamoja ama?
Mm.
So hapo sasa ndo tulikuwa ambushed, ikabidi okay, that was not the plan. Tulikuwa tumeenda tu, alikuwa amekuja tu kujua home.
So you'll continue from there. At least from hapo hizi sugarcoat kitu.
Yeah, so tukaenda hiyo siku tukapiga story na both the parents, tukaongea, tuliongea sana kwa sababu I remember tulilala around 2. Tulilala around 2. So my plan was to marry nikiwa 20 next year. Sasa ndio ilikuwa mpango wangu wa kuoa. So tukakaa, tukakaa, tukakaa.
But story na wedding itakuwa another vlog.
Yeah, tukakaa, tukakaa, tukakaa. Akaniambia story, baba yake akaniambia story venye alikuwa anapanga kuoa kwa sababu msichana hakuwa ready, so yeye akatafuta mwingine akaoa mwenye alikuwa ready. Yeah, so tukakubali tu, tukaadmit that we are dating na tutaoana 2022. So nikipiga mahesabu tumebakisha miezi 2 na siko kazi, hayuko kazi, so both of us tuko hivyo. So the next day tukarudi Nairobi, tukakuja tukakaa sana. Oh, nikakuja nikagraduate 20 hapana, 2017.
Uli graduate 2016. 2017. Oh, by the way.
2017 October. Ilikuwa September lakini ikapushwa mbele kwa sababu ya elections. So nikakuja nikagraduate. Graduation yangu nilikuwa nasomea things to do with ministry. So ikiwa 20 2017, 2018,
26. Nini yako ilikuwa 2016?
ilikuwa 2017 September, October I mean.
Oh.
So 2018 when tulioana lini?
2019.
2019.
Mpaka taji anashangaa. Unashangaa?
So 2018, 2018 tukaenda Kantafu tena.
Kwa kitu. Sure.
Tukaenda Kantafu. Sijui tulikuwa tumeendea nini. Tulikuwa tumeenda tu kutembea, tulikuwa mimi, wewe na Geoffrey. Yeah, so tukaenda tu kutembea. Ni ile mimi ni mtu wa kunyamaza, napenda tu kunyamaza wakati mwingine. Ni vizuri kunyamaza, kusikiliza watu na kusikiliza Mungu pia. So tukaenda tukafika, nikasema acha nioshe hii gari kwa sababu kuna vumbi nyingi. Nikaosha gari nikamaliza. So tukarudi. Tukirudi nikafeel we should pray by the way. Tukaomba sana, tukaomba kutoka hapo kwa boma, tukaomba, tukaomba, tukaomba mpaka Malaa. Kufika Malaa nikasikia uwepo kumekuwa nyingi sana, tukapaki gari kando. Nikawaombesha, tukaomba, tukaomba, kutoka hapo sijui nini iliingia, nikasema sasa nataka kuoa. Kutoka hapo hiyo distance, nikasema sasa nataka kuoa. So hatuko kazi, hayuko kazi, tuko hivyo. So nikaenda kwa my senior pastor, my father in the Lord, nikamwambia, by the way, mimi venye nasikia sasa nataka kuoa. My father in the Lord is Apostle Sami Cairo, CCF, Christ Conquers Fellowship. Sasa hivi tuko pande za Rongai. Kama uko pande za Nairobi, enda pande za Nairobi Kariobangi. Tuko huko pia. Na tuko na TV inaitwa TV Kenya.
Okay, hiyo nilikuwa advert within 2 seconds.
Yeah.
Okay.
So
Nasema yenye mama walimeet ilikuwa
bado tulikuwa tushaingia job.
after. Oh.
So after hapo haikukaa sana. Haikukaa sana. Akapigiwa simu, akaitwa job. So yeye kuitwa, in fact alilipwa mshahara ya the previous month na hakuwa amefanya kazi hiyo month. Hakuwa amefanya. So yeye ameenda job, mimi nimebaki sina job. Nimebaki tu kwa ministry, nafanya ministry. So nikaenda hiyo 2018, Nikaenda pande za Western Kenya Mission. Nikiwa mission huko Western, nikapigiwa simu pia mimi, nikaitwa interview. So nikafanya interview, nikapita, nika get job. So sasa mipango ikaanza vizuri. Tukaanza kujiplan 2018. Ndio tulianza 2018 around April. Yeah, around April. Tukaanza mipango, tukapanga, tukapanga, tukapanga. So ya kwanza tukaenda introduction. Hey, vitu hazikuwa rahisi.
Before introduction ndo kina mama walimeet.
Oh yeah.
Yeah, before introduction akasuggest my mom ameet mama yake. He, so it was like an impromptu kitu haikuwa imeplaniwa sana. So because my mom was in town, because yuko ushago, akasema, so that's when we decided that our parents, our mothers should meet. And they met. Hiyo siku kwanza tukimeet, hata tena wakimeet tulikuwa tunawamitisha tu kama rafiki. Ilikuwa hata kabla introduction. But those people walianza tu kutuchambua tu hapo hapo hapo. I think it was so obvious that haikuwa inafichika, so it was so obvious. So that's how they met. And then after that, now that's how we started Planning mambo ya introduction na everything. So for the stories na introduction, because if we combine them it will be a long, long, long video. We will cut it, tutastopia from here. So the next video we will be doing together itakuwa ni ya sasa story na wedding preparations from mahali tulianzia introduction na nini na nini na nini. Naona? So that's when we will start our next video. So yeah, maybe you go.
No, God bless you. Mbarikiwe sana. Baka.
Okay, guys, so it has been me and mine, and have yourselves a good day. Baraka.